Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo amekutana na jumuiya ya Tour Operators kutoka Italy na kufanya mazungumzo na mikakati iliyowekwa katika kuongeza utalii Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri Mahmoud Thabit Kombo amesema lengo la kikao hicho ni kuongelea changamoto zinazowakabili serikali pamoja na kutolea ufafanuzi juu ya mkutano huu, kwani wameweza kutatua mambo mengi sana.
Mimi naamini nikiwa waziri wa habari, utalii na mambo ya kale, kukaa pamoja na kufanya mazungumzo mnaweza kutatua mambo mengi sana. Na leo tumekubaliana mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyatatua. Moja hapo ilikuwa mawasiliano yao wao wawekezaji hao na matour operator hao ambao wana ndege karibu 11 zinakuja kwa wiki kutoka nje moja kwa moja kuja Zanzibar. Walikuwa hawajawahi kukaa na ZRB ili wafahamu lugha ambayo wenzetu watoza kodi ama wakusanya kodi wanaizungumza. Na wao wakusanya kodi pia walikuwa hawajawahi kukaa nao ili waelewe lugha ya wenzetu walikuwa wanazungumza. Kwa hiyo kwa kikao kama hichi leo tumeweza kutatua mambo mengi sana na utalii wetu utaendelea kukua vizuri sana na serikali inaendelea kukabili changamoto.
Aidha, waziri huyo amesema kuna vitambulisho vimetolewa na vibali kwa ajili ya kupunguza idadi ya mapapasi, kwa asiye na kitambulisho lazima akamatwe mara moja.
Mapapasi ni wale watembeza wageni waliokuwa sio rasmi ambao wakati mwingine wanatuharibia. Tumeshaongea na vyombo husika vya ulinzi na usalama na ndugu zetu wa polisi, tumeshaonesha vitambulisho na vibali ambavyo tumevitoa kwa ajili ya kufanyia kazi hiyo mahsusi ili kupunguza idadi ya mapapasi. Kuna vitambulisho ambavyo vimetolewa moja kwa moja na Kamisheni ya Utalii Zanzibar ambavyo nitapenda kuwaonesha na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari mpate kuviona. Mfano wake ni hichi hapa kitambulisho. Alikuwa hana kitambulisho hichi akamatwe mara moja.
Naye afisa wa uhamiaji mfawidhi katika kituo cha uhamiaji uwanja wa ndege wa kimataifa cha Abeid Amani Karume, Bakari Mohamed Amir, amesema kwa sasa wamerahisisha upatikanaji wa visa, kwani unaweza kuapply visa online ukiwa kama mgeni.
Katika hali ambayo tunakwenda sambamba na kuhudumia wageni kama watalii wanaoingia nchini, kwa hivi sasa Idara ya Uhamiaji Tanzania imerahisisha uingiaji kwa kufungua mlango wa kuapply visa online, kiasi ambacho mgeni anaweza aka-apply visa online na akapata notification ya kuweza kuingia nchini, na ikarahisisha hata ile uingiaji wake na kupata huduma katika vituo vyetu vya uingiaji au vya mipakani kwa Tanzania kwa ujumla. Tunapolifanikisha hilo, tunakwenda sambamba na udhibiti wao wanapokuwepo nchini kwa kujua kwa wamefikia maeneo gani na kuweza kuona kuwa kazi zetu zinakwenda vizuri, sio tu katika kuwarahisishia wao kuingia nchini, lakini pia katika ukazi wao na wao wenyewe wafili zile kazi za uhamiaji au safi zetu kwa zinakwenda vizuri katika mezania ya kimataifa.
Akizitaja changamoto wanazozipata washauri wa kodi na edita kwenye mambo ya utalii, Mohamed Wario amesema mkutano huu utaleta mabadiliko makubwa katika kuinua utalii Zanzibar, pamoja na kuwazungumzia watembeza wageni ambao hawatambuliki katika fukwe za Zanzibar.
Kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zimeelezewa na serikali kwa upande wake imeelezea dhamira yake kwamba imeweza kutatua changamoto nyingi zaidi, lakini bado of course resource hazitoshi, na katika hili ni kushirikiana na hawa tour operators au investors kwa ajili ya kuweza kulifanikisha. Changamoto kubwa ilikuwa ni jambo la airport ambalo pia limeelezewa kwamba tunategemea inshallah mwezi wa Septemba kwamba airport mpya itafunguliwa, na changamoto kubwa ilikuwa hiyo, na of course na changamoto nyingine ambayo ilikuwepo ni ya Beach Boys, hilo pia limeelezewa, na changamoto nyingine ambayo pia imeelezewa ni swala la kodi kwamba kuna mistrust ambayo ipo baina ya investors na serikali kwamba tunahitaji tukae kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kuna win-win situation katika upande zote mbili.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia comments, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.